Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu sasa inataka asasi kama vile polisi, mkurugenzi wa mashtaka ya umma na idara ya mahakama waliozembea kazini na kusababisha vifo vya makumi ya watu baada ya kububujia pombe haramu katika eneo la Kangai Mwea kuchukuliwa hatua madhubuti. Kamishna wa tume hiyo Profesa Marion Mutugi anasema haki za kibinadamu zilikiukwa na kuwa makamishna husika ni sharti wawajibike. Kulingana na Mutugi, uchunguzi unabaini kuwa mshukiwa mkuu wa vifo hivyo ametiwa mbaroni zaidi ya mara 15 na kuachiliwa huru, akishangaa ni kwa nini amekuwa akipewa faini za chini mno.
Our investigations on the ground have confirmed official figures of 10 people dead. There are up to 20 who are reported to have been affected with blindness and have been treated in various hospitals and health service providers in the county. The duty bearers, I have mentioned them, are provincial administration, the police, the ODPP, the judiciary. We are going to look at it and just to ensure what is happening, where is the gap, where is the loose link? Why should a person who is well known to have operated these clubs for many years, many years, for as many as 20 years, 10 years, whatever number of years, is arresting him, charging him, fining him, is that enough? And where are the gaps? Where are the loose links that allow him to continue operating in this manner, leading to this number of deaths?
Haya, katika masuala ya mazingira, mtazamaji, ni kwamba taifa la Kenya kupitia Wizara ya Mazingira